Kenya, ndege ambazo ziko na ile mistari ya kuonyeshana ni bendera ya Kenya. Lakini kwa mara hii William Samoei Ruto ameamua kutumia ndege ambayo ni tofauti kabisa kwenye safari yake ya kule Marekani ambako anaenda kwenye state visit ya siku 3. Na nataka tu nikusomee hizi habari vile ambavyo zimeweza kuchapishwa siku ya leo pale kwenye kenyans.co.ke. Zinasema ya kwamba President William Ruto on Sunday left the country for a state visit to the United States accompanied by First Lady Rachel Ruto and close to a 30-member delegation. What caught the eye is that Ruto appeared not to be boarding the Harambee 1 presidential jet that he has been using for state visits. Ruto used the different jet barely a month after National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah remarked that there was a need to upgrade the presidential jet that was acquired close 3 decades ago. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimeweza kukusomea hapo, kama wiki 3 hivi ambazo zimeweza kupita, kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alikuwa amependekeza pale bungeni waweze kubadilisha ile ndege ya President William Samoei Ruto, na hiyo ilikuwa tu ni siku chache kabla hata Kimani Ichung'wah hajaweza kupendekeza vile tulikuwa tumepata ajali ya ndege ambayo iliweza kugharimu maisha ya aliyekuwa mkuu wa majeshi Francis Ogolla. Na baada ya siku chache ndiposa naye kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah alikuja na huu mjadala akisema ya kwamba wanahitaji kuupgrade zile ndege za kijeshi na pia ndege ya William Samoei Ruto iweze kubadilishwa kwa sababu ni ndege ambayo ilinunuliwa enzi za zamani sana. Utawala wa Moi ndio hiyo ndege iliweza kununuliwa. Kwa hivyo angependekeza ndege ingine iweze kununuliwa kwa ajili ya safari za William Samoei Ruto. Clips shared by State House showed that the jet that Ruto boarded lacked the KAF 308 tail number that adorns the Harambee 1. Additionally, it lacked the three strips against a white background which symbolizes the Kenyan flag. Kama ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, ile ndege ambayo William Samoei Ruto ukiangalia vizuri aliweza kuitumia haikuwa na ile mistari ya white, black, red, green, haikuwa nayo. Ni ndege ambayo ilikuwa na mistari mingine ya yellow na black. Instead, the new jet that Ruto used had a yellow and blue strip instead of Kenyan colors. Additionally, Harambee 1 is usually adorned with Republic of Kenya logo and the nation's coat of arms, which was lacking in the jet that Ruto boarded on Sunday. Kimani Ichung'wah had remarked that there was a need to upgrade Kenya's presidential jet, which was first acquired in 1995. Vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, kulingana na pendekezo la Kimani Ichung'wah, alikuwa anasema ya kwamba presidential jet iweze kubadilishwa kwa sababu ile ambayo William Samoei Ruto anatumia ilinunuliwa kule enzi za miaka ya zamani 1995 wakati wa utawala wa Rais marehemu Arap Moi. The jet has served four presidents, namely Daniel Toroitich Arap Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta and William Ruto. The Harambee 1 is a Fokker 70 extended range ER aircraft manufactured in the Netherlands. At the time of its acquisition in 1995, Harambee 1 cost Kenya 2.7 billion and was modified from capacity of 70 passengers to 26. The office of the president did not issue a statement on why Ruto opted to use a different plane instead of Harambee 1. Kwa hivyo mtazamaji wangu, licha na kuwa William Samoei Ruto alitumia ndege tofauti, bado State House ama ile information kutoka State House haijaweza kuwa shared ni kwa nini William Samoei Ruto ako na wasiwasi wa kutumia ndege ambayo ni tofauti kabisa na zile ndege ambazo amekuwa akizitumia, ndege ambazo ziko na maandishi ya Republic of Kenya ama kama vile Kenya Air Force, ndege ambazo amekuwa akizitumia, na pia ni ndege ambazo zimekuwa zikitumiwa na marais ambao wamekuwa hapo awali. Na hii inakuja tu masaa machache baada ya ripoti kuchipuka ya kwamba kuna ajali mbaya ya ndege ambayo iliweza kujitokeza ambayo ilimwangusha rais wa Iran pamoja na maminista wengine kutoka kule nchini Iran, na habari baadaye zikachipuka zikisema ya kwamba ilikuwa ni kama kind of assassination, Yaani ni ndege ambayo ilikuwa imepangiwa iweze kuangushwa na waasi ambao hawajulikani, na ndio manake William Samoei Ruto naye kwa upande mwingine ni kama aliamua kubadilisha lile ndege lake kwa sababu hajui nini ambacho pia kingeweza kutokea kwa ile ndege yake. Lakini mtazamaji wangu, sisi tusubiri tujue ni kweli ndege nyingine imenunuliwa ama ilikuwa ni kwa ajili ya usalama wa rais wetu William Samoei Ruto kubadilisha lile ndege lake, ndege ambalo halikuwa na maandishi kabisa. Mimi kwa upande wangu, mtazamaji wangu, naona ni kana kwamba William Samoei alitumia lile ndege ambalo halina maandishi ya Kenya kwa ajili ya usalama wake anaposafiri kutoka hapa nchini Kenya kuelekea kule Marekani. Na mtazamaji, nataka tu nikuchezee video yake Kimani Ichung'wah vile ambavyo alipendekeza ili ndege ya President William Samoei Ruto iweze kubadilishwa ama zinunuliwe ndege zingine mpya pamoja na ndege za kijeshi ziweze kuwa upgraded, kwa sababu kumbuka vizuri mtazamaji wangu, ni ndege moja ya kijeshi ambayo iliweza kugharimu maisha ya mkuu wa majeshi Francis Ogolla mwezi mmoja ambao umeweza kupita kule sehemu za Elgeyo Marakwet kule Rift Valley. Na kutokana na hiyo ajali ya ndege ambayo iliweza kugharimu maisha ya mkuu wa majeshi, basi Kimani Ichung'wah alipendekeza hizi ndege za zamani ziweze kuondolewa na ndege mpya ziweze kununuliwa, ndege za kisasa. Hebu msikize Kimani Ichung'wah mtazamaji wangu, na kama ndio mara yako ya kwanza mtazamaji wangu kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Many members during the budget making process criticize without knowledge the modernization of military equipment. And Honorable Speaker, probably this now offers that opportunity that as we consider the next few years' budgets, this coming financial year and the next years, to seriously consider modernization of all our military equipment, including the aircrafts that we use, not just in the military, but also in the police, including, Honorable Speaker, the presidential jet. Honorable Speaker, I was saying the presidential jet, you remember, was purchased in the early 80s or late 80s by former President Daniel Arap Moi. And probably this offers that opportunity now to reconsider all this equipment, be it aircraft and other military equipment, Honorable Speaker, towards modernizing them to the modern equipment that is safe and good for use, not just by the military, but also other government officers.